Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Esma Platnumz akiwa kwenye 40 ya Norman.
No.
No.
Mtoto wa AUNTEZEKIEL.
Mtoto wa AUNTEZEKIEL huyo, handsome man.
Yeah, okay.
Unajua zile. So hapa ameposti video ambayo inamuonyesha yupo yeye pamoja na Bibi Naji. So kabla ya kuendelea kuzungumza mengi, hebu tuangalie kwanza hiyo video ambayo kaiposti akiwa huko kwenye sherehe hiyo. Sherehe kweli ilikuwa imepamba bwana, ilikuwa Ilikuwa pambe.
Ilikuwa na watu wengi. Ilikuwa of course afu ukicheki mastaa walikuwa wengi sana pale nini. Kwa ilikuwa pambe, ilikuwa burudani.
Ilikuwa burudani sana.
Mjini ndugu yangu, lakini sisi huku kwetu watoto wanazaliwa na wanatoka hivyo hivyo bila zawadi yote wala nini. Maisha yanaendelea.
Majirani tu ndo wanamshika shika nini.
Wanamshika, jamani, mimi katoa katoto tunakabeba nini afu maisha yanaendelea, kesho anaanza kupigwa baridi nje kama kawaida.
Maisha hiyo.
Ndio maisha ya tulio wengi.
Yeah. Sasa hebu tuangalie hapo video ambayo Esma akaweza kuiposti.
Akitoka Director Chamo, Mama Karen, naomba ujiandae. Mama Karen.
So kama ambavyo umeitazama, Esma Platnumz akaja akaandika kwamba Norman Fort na anasema kwamba Norman Fort na Piskali Baby Naji.
Baby Naji anajitaga Piskali.
Piskali.
Yeye ni Piskali. Sijui Piskali nini? Mke wa Ayoliza.
Hapa naona comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba wewe, akaweka Baby Naji mwenyewe huyo. Akasema wewe, akaweka kimoja fulani vya moto. Lukamba hapa akaja akasema kwamba, akacheka kweli kweli, alafu akasema kwamba dada mwenyewe. AUNTEZEKIEL hapa naona akaja akaweka malavu kama yote. Mwingine akaja akasema kwamba muuaji namba 1. Awe akasema kwamba namba 2 ni wewe, au sio?
Kwamba muuaji namba 1.
Sasa kwamba umedamshi kweli kweli. Kwa sasa kwamba dada wewe, kwa sasa kwamba dada wewe ni noma. Mwenye kufata waume wenye hela kwa Msizwa au Kadunda. Anasema kufata maslahi, kwamba ulipokosa maslahi ukaanza kumtusi. Kakako ana hela nyingi sana. Umeshindwa kula za kwake, unaanza kutafuta ndoa, kumbe unafuata maslahi. Anasema wewe huwezi kusitirika.
Naona Msizwa anasemaje kwamba aliulizwa kwamba kwa sababu Esma anachokisema kwamba hela zenyewe zimeshaisha, ameishiwa Msizwa. Kwa Msizwa aliulizwa vipi na mbona anasema kwamba sasa hivi kipunga kimekata, unasemaje? Anasema hapana, alitaka kunipanda kichwani. Kwa hiyo maana kuna vitu vingine hakuviona. Kwa maana yake Esma aliamini hela zimeisha kwa mshikaji, kumbe pesa aliamua kusema sasa huyu inaonekana hana nia na mimi nzuri. Acha ni
Kumbe Msizwa aligundua mapema.
Alijua, aliona kwa sababu anataka kunipanda kichwani.
Kwamba huyu Yuko after money huyu.
Mimi nimeoa sijaolewa. Sasa mtu anataka anipangie kwamba aishi hivi, afanye kina hiki anachokitaka yeye. Kwa hiyo ikabidi Kama maana yake akaosha kama vile mtu fulani kachalala.
Nikaa next sina hela. Bibi nataka kwenda Mlimani City.
Hela hamna, yaani hapa ni 30,000 tu yani hapa. Kwa hiyo anajikuta akaamini kwamba yule jamaa kaishiwa, lakini jamaa yuko vizuri kiuchumi.
Maana hizo ndo ndoa zile za kukurupuka ati.
Mtu hujamchunguza, hujafanyeje, sasa jamaa.
Kumbe walitudanganya wa miaka sijui 5 mara 15.
Juana si kitambo, si imekuaje, si mara kwambia mara tulikuwa ni ndoa ya mkataba, hata hizo miezi miwili tuliwapa tu basi, lakini ilikuwa ni ya wiki moja si wiki mbili tuachane, sio makubaliano. Lakini makubaliano kweli. Ela basi tusiseme sana. Kwamba yeye atamzalia mwanaume wake wa kwanza ambaye anampenda na sio kuzaa na mwana. Kwa maana yake Petit ana nafasi kubwa sana.
Sababu Esma mwenyewe anasema mimi kuzaa nitamzalia mume wangu, mwanaume wangu wa kwanza ambaye nampenda. Sasa mwanaume wake wa kwanza anayempenda si akina Petit sasa yani. Hatari sana. Au Baba Taia yule wa kwanza.
Baba Tanai. Baba Taia.
Okay. Acha tuone. Acha tuone hii movie inaishia wapi ndugu yangu.
Au yule ambaye alianza naye kudate kwa mara ya kwanza. Ambaye alimtoa bikira nini?
Huenda. Okay, wale wanakuwaga washatangulia mbele za haki. Wale wanaanza kutoa wale mtolea bikira hivi. Wale wahudumu wale, unajua kutoa bikira ni vibaya ndugu yangu, ni dhambi ile. Ukimtolea bikira unatakiwa umuoe kisheria, kidini. Ukimwacha utakwenda na maji.
Unakufa?
Yani utachukua hatua.
Serious?
Utadumu tu kama miaka mingapi hivi.
Kwa hiyo kumbe ukutana na binti ambaye bado kabisa manake unataka umuoe.
Kwa sababu maandiko ni vibaya.
Ukimwacha
Yaani maandiko yanasema kwamba hivi ukimjua mwanamke umemfungulia alafu akaanza kuyafanya, yani wewe dhambi zake akiwa anafanya wewe ndio utakuwa unazibeba. Wewe si ndio umemfungulia. Kwa hiyo maana yake unatakiwa uishi naye. Kwa hiyo maana yake wale ambao usifurahie mimi, mimi ndo wa kwanza yule mtoto kwa bikira. Kama ni bikira umemuoa, umemwacha, maana yake wewe ndio ulimfungulia.
Umemuoa?
Kumbe alikuwa na mpango wa kukaa hivyo hivyo, wewe ndio karuhusu milango ikawa wazi, dhambi zitakuwa juu yako, inabidi ukatubu. Kama ushaikutana na watu kama hao. Kwako tugeza.
Uweza kwamba umejua kunoga mai warusha ise. Kwa sasa kwamba nikajua upo na Cardi B bwana. Kwa sasa kwamba is it Norman or Norman? Sasa huyu hapa kuna ka R amekuweka sasa kwamba Norman ya R katikati au Norman ya Norman tu, Noman. Huyu mwingine sasa kwamba jinsi ya kufunga kamba za viatu kwa mitindo yote tofauti tofauti. Jamani, kamba za viatu
Tangazo na penye siku na staili ya kufunga viatu jamani. La watu. Watu wanaangalia fursa.
Sasa kwamba babu we tena wakuache, imekuwa ndoa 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 ndoa, kula raha.
Kula burudani. Yeye anakuambia nipo single.
Nani?
Esma nipo single sasa hivi. Ila nikitaka kuzaa nitazaa, nipo single. Hatari.
Mwanangu na sisi juu tumfuate.
Achana naye huyo, atakupasua kichwa. Yeye anakuambia kama anakuambia Msizwa alitaka umaarufu na mimi nikampa, alafu na makubaliano yakawa yameisha. Kwa maana yake Msizwa alitaka umaarufu kwa kutoka kwa Esma Platnumz.
Kumbe makubaliano yalikuwa ni kwamba Msizwa apate umaarufu.
Kwamba nakupa umaarufu. Msizwa anakuambia umaarufu gani? Wewe usijivunie kaka yako. Wewe unafikiri bila kaka yako ungekuwa wapi?
Nani anasema hivyo?
Msizwa. Unajua ni hatari sasa hivi ndoa hii. Ni ya moto. Hatari sana.
Sasa kwamba kuwa single raha sana ise. Kwa sasa kwamba mtoa mimba wewe. Kwa sasa kwamba sijui ni comment au niache wakati katika comment.
Watu wana matatizo sana.
Sasa kwamba hiyo pisi kali au maiwi, akijua kwamba akijua bi kubwa kule kwa Madimba. Sijui ana maana gani.
Madiba.
Sasa anasema kwa Madimba. Sasa kwamba sasa sisi anasema kwamba sasa si naamini uniambie uachane na Msizwa, kwamba sasa si na mimi uniambie uachane na Msizwa, hujui thamani ya kukupenda kabisa, nikubalie basi na mimi ni kwamba nitakuhonga memes tu. Ana maana gani?
Sijamuelewa kabisa kwamba suniambie.
Anasema kwamba sasa si na mimi uniambie uachane, kwamba uachane na Msizwa, hujui thamani ya kukupenda kabisa, nikubalie basi na mimi nitakuhonga memes tu. Sijui ana maana gani huyu.
Sijamuelewa kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa, ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.